Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Kumbe bwana, siku ya jana sikumaliza kuwapa uhondo wote bwana. Kuna vitu ambavyo Paula aliendelea kuvimalizia. By the way, kwenye ujumbe wake wa mwisho ambao niliweza kukusogezea mwana Together, ni Paula tu aliweza kusema kwamba jamani, kwa leo imetosha, kwa leo imetosha. Anasema tukutane tena siku nyingine, tulale. Akamtukana pale sana Rayvanny. Wacha nikusogezee ujumbe wake wa mwisho ambao aliweza kuandika huyu Paula, na tukasema hapa labda atakuwa kafika mwisho, lakini kumbe hakuwa amefika mwisho, ambapo Paula tu alisema kwamba na usitupigie simu huku ukiwa unalialia, tukufute kwenye hiyo reality show, hatukufuti bwana. Anasema kwamba hilo kubwa zima hovyo. Anasema kwamba na ulivo, kwamba na hilo ni fundisho tosha kwako, ubaki na wazee wenzio. Lakini pia ujumbe wake mwingine anasema kwamba na unanijua mimi ndo kiboko yako wewe Nguchiro, unanijua vizuri tu, sitetereki na wewe mtu mfupi kama RedBull, usinizushie upuuzi wako mimi nikome. Unajua nina vitu vingi sana naweza kuongea, ila sitaki maana utadharirika. Anasema I'm done for today. I think umejifunza kitu hapa. Watoto wa 2000 sio wa kuchezea. Ulikuwa unataka uendelee kunichiti huku alafu urudi hapa nikwambie wala baba. Anasema hapana, sio familia ya Masanja hiyo. Bye, short short never grow. So huu ni ujumbe wake wa mwisho ambao aliweza kuandika kwa siku ya jana, na mimi nikasema okay, hapa bwana Paula atakuwa kaenda kulala sasa. Lakini kumbe bwana Paula bado alikuwa anaendelea kumalizia na ujumbe wake mwingine ambao alikuja na kuposti ni hapa, anasema kwamba tukutane Jumatano kwenye Behind the Gram. Anasema kwamba only at Azam TV channel namba 113 saa 3 kamili usiku. Anasema kwamba it's going to be epic, akaweka emoji ya moto. Jiandaeni kumuona Tukunyema na shanga zake kichwani kama watoto wa chekechea. Jiandaeni kumuona Tukunyema na shanga zake kichwani kama mtoto au watoto wa chekechea. Unaweza ukaona hilo ni bonge moja la dongo zito kali ambalo Rayvanny kaweza kupewa na huyo mtoto mdogo kabisa wa mwaka 2000. Anasema jiandaeni kumuona Tukunyema na shanga zake kichwani kama watoto wa chekechea. Sasa kwamba jamani, samahani, kuna sehemu nimesikia Paula anasema anajuta kumpa Rayvanny bikira yake, kwa hiyo Harmonize hakupiga. Mbona hii kama ni futuhi jamani? Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba hiyo yote haikuhusu, kila kitu kina kwamba kila kitu kinaenda kwa sababu yake. Mwingine pia akaja akasema kwamba Marioo kaingia choo cha Jet, kwamba Marioo kaingia choo cha Jet Li, unakojoa shimo liko juu ya bati, unajiuliza unakojoa vipi? Huyu mwingine pia akaja akasema huyu dogo hana wa kumshauri, kwa hiyo hapa anafurahia kulambwa na mume wa mtu na kuachwa, alafu chizi kabisa anatangaza kabisa eti bikira yangu alitolewa naye mume wa mtu huyo. Alafu na wewe Juma Lokole, hebu kaa kimya, sio bure. Jamani. Yakaja akasema mimi namsupport Paula, she is finally speaking for herself, kwamba bwana anampongeza Paula kwa sababu finally ameweza kuongea mwenyewe, kwa sababu mwanzo Paula alikuwa si mtu wa kuongea ongea, alikuwa ni mtu ambaye yuko kimya muda wote. So hapa anamwambia, anampongeza sana kwa hilo, kwa sababu kwamba maskini Rayvanny bado ana act kama anampenda. Kwa hiyo hiyo story akiuliza nani alimchezea mwenzake. Mwingine pia akaja akasema kwamba Bonnie and Clyde wamekuwa domo na shoti fati, kwamba wamekuwa domo na shoti fati guy. Huyu akaja akasema yani leo hata sielewi niende wapi, niende kwa Paula, domo kubwa ni shida hapa kwamba hapa niende kwa Juma Lokole. Kwa Rayvanny anajibu Star, bado Mange Kimambi hajaamka jamani, leo nisikose bando tu. Akaja akasema siri imetoka, kumbe ni kweli Paula alitembea na Diamond Platnumz huku akipendana na Rayvanny kweli kweli. Kweli Paula ni kahaba. Unaona bwana kwamba Paula alitoka na Diamond Platnumz wakati huo Paula yuko tena na Rayvanny na wanapendana, kwa sababu Rayvanny anasema pindi nilipogundua kuwa umetoka kimapenzi na brother wangu ambaye namheshimu kimziki, mtu ambaye ana thamani kubwa sana katika muziki wangu, baada ya kugundua kuwa umetembea naye kikweli, kuanzia pale mimi nilikufuta kabisa akilini mwangu. So watu wanauliza kwamba kwa hiyo Paula aliamua kutembea na Diamond Platnumz, at the same time pia anapendwa sana na Rayvanny. Hicho kitu ni kibaya sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Paula pia ni akifutu na ana kitumbo kama au utapia mlo. Hata kwenye show ya juzi ya Marioo kilionekana kitumbo cha kwa Shako. Akaja akasema honestly speaking I think Rayvanny hakupaswa kuingilia vita kati ya Paula na Fahyma. Akaja akasema Paula amejua kutukausha uzazi sie, kimbizane kimbizane Insta. Mwingine pia akaja akasema kumbe Mondi alimdinya pia mjomba wako, mjomba huyu wa Juma Lokole. Akaja akasema kwamba to say the truth, yani Kajala hana akili na malezi mazuri kwa huyo mtoto. Imagine anamruhusu kabisa mtoto kudate with someone ambaye tayari ameshatembea na wasanii karibia wote, na wakati anajua kabisa kwamba mtoto wake ni mtoto mdogo. Yani yeye alimruhusu kabisa huyo mtoto kwenda kufanya upuuzi kama huo. I think Kajala Masanja ni mtu mzima aliyemharibu na amemharibu sana mtoto. Mwingine pia akaja akasema kwamba Tukunyema alimpelekea moto mpaka akasahau shule mamae. Anasema kwamba ila mwanaume kukuacha akarudi kwa mama mtoto wake nauma sana nyie. Bora endelee kwa wanawake wengine ambao huwajui. Leo naona Marioo karudi hatua tatu nyuma. Naona bwana do. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.